Alhamdulillah rabbil alamin, kata ya Nguruka katika wilaya ya Uvinza, nikiwa katika projekti hii ambayo imetengenezwa na wafadhili wadhamini ambao ni maswahiba wakubwa sana wa Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar Zuberi, ambao wametengeneza msikiti huu mzuri wa kisasa, library, wametengeneza madrasa ambayo ndanimwe wameweka vifaa mbalimbali, library na vitabu, madarasa yote yana viti vya kisasa, kwa maana madawati ya kisasa. Kuna ofisi ya imamu, kuna ofisi ya mwalimu, pia vile vile kuna eneo la kuoshea maiti la kisasa ambalo tutaelekea kwenda kulitizama na kuliona. Halafu pia vile vile kuna kolateni nzuri, sehemu ya kujisafisha kila kitu, sehemu ya toilet ni za kisasa ambao wameweka na sehemu ya kujisaidia hata wale ambao ni walemavu, upande wa kina mama na upande wa kina baba. Wameweka maeneo ya watoto kuchezea, kufanya mchezo kidogo, waweze kuwa wanacheza watoto wale wa chekechea wadogo wadogo. Na library hii ambao wameweka kundaniwe kuna vitabu vyenye thamani kubwa kwa ajili tu ya wanavyuoni wawe wanaangalia kanuni na sheria mbalimbali wanapokuwa wamepata utata, ima shekhe wa wilaya, ima shekhe wa kata, au mashekhe wengine, au shekhe wa mkoa, kuwa anatizama kanuni na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanaosoma pia vile vile watasoma hapo kwa marika mbalimbali, watakuwa watoto wadogo, watakuwa wenye viwango vya thanawi, viwango vya ibtidaia. Hapa ndio malengo ya wale waliotengeneza eneo hili. Pia vile vile maeneo haya yamepambwa kwa mataa ya barabarani, na pia vile vile wamejaribu kuweka mashine kubwa ya umeme. Hata kama umeme unakatika, basi kuna mashine inaweza kuwasha hata nyumba 85 au zaidi ya nyumba hizo. Pia wameweka ndani ya msikiti huu kuna kila kitu, ukitizama kimekaa katika hali iliyo nzuri ya usafi. Ni msikiti wa kisasa kwa kweli, ni msikiti wenye kupendeza na wana malengo makubwa tu ya kufanya ili kuweka sehemu za kiuchumi, na kuna kisima hapa ambao cha maji, kwa hiyo hakuna shida wala hakuna tabu. Na yote haya yanatokana na Mheshimiwa Mufti kukaa na kuishi na viongozi na watu vyema. Ndio maana ambao wamejitokeza kumsaidia nguvu zake Mufti, na pia vile vile tuna viongozi ambao wanasimamia hili wa kiwilaya pamoja na kata mpaka kufikia hali hii. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa tusubiri, tutatizama mambo yaliyoko katika maeneo haya.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Hapa tulipo tupo kwenye kituo cha Kiislamu ambacho kituo hiki ndani yake kuna msikiti mzuri wa kisasa ambao umesheheni kila kitu, tena kimejengwa katika quality nzuri, katika quality ya kisasa ambayo hata katika mji huu kwa kweli ni kioo katika jamii.
Nikianza ndani, tukiingia, ukitizama quality ya madawati, sio madawati ya kienyeji, utaona ni ya kisasa kama vile kutoka nje kabisa, utaona quality hiyo. Ukiona quality hata ya msala, ni misala yenye hadhi ya juu, sio hadhi ya chini. Hata speaker na amplifier yake imewekwa ile quality ya juu, sio quality ya chini. Katika hata kuta za majengo haya unaona sio kuta ambazo zenye quality ndogo, imetengenezwa katika ile, wamefanyia ile decoration nzuri ambayo unaona kuta ambazo haziwezi kupata kreki wala kupata kuchafuka wakati wote. Unaona kwa quality nzuri. Hata chini wameweka vile vigaya vya kisasa mno. Hasa ndani ya msikiti imewekwa vile vigaya vya kisasa mno. Madirisha yake ukitizama mbao zake zilitumia ni mbao zile za ghali, na madirisha yamefumwa katika mfumo wa kisasa, yani design ya kisasa ya madirisha na milango, si ile ya kizamani, katika mfumo wake pekee wa kisasa ambao uko kule. Hata quality ya mimbari imewekwa katika mfumo wa kisasa, yani umetizama viwango ambayo hii ni kisasa zaidi. Na ukienda kuangalia sehemu ya kuoshea maiti imetengenezwa katika mfumo hauna tabu ya uchafu wala kadha. Utaona kwamba maji yale hakuna tena kuchemsha nyumbani. Utaona wameweka mashine maalum za umeme ndo zinapoza maji, zinatengeneza maji na vifaa vya kumwagilia maji. Sio masuala tena ya kutumia tena makopo, hapana. Wameweka quality hiyo nzuri sana katika swala la kumuosha maiti. Na quality hata vyoo vyake, wameweka vyoo vya kukaa. Hata yule kilema anaweza sehemu akajizuia, hata mwenye stroke akajizuia na akajisaidia. Hata vyoo vyake na mabomba yake pia vile vile ni mabomba ya kisasa mno ambayo imewekwa kwenye quality hiyo. Kwa hiyo utaangalia hata watoto hata hapo wamewekwa quality nzuri ya wazee. Kabla ya kuswali magharibi wanaweza kukaa sehemu wanakunywa kahawa, Wanapata hadithi mbili tatu, wamepumzika. Hiyo ni quality ambayo utaona ni tofauti na quality ya sehemu nyingine. Na mataa yake ya nje imewekwa sola, imewekwa sola. Usiku hapa walikuwa wamezoea kuwa na giza, sasa hivi panakuwa na nuru kubwa, watu wanapita usiku, wanapiga picha, wanafurahi, wanaona kwamba ni sehemu utafikiri kama huko nchi za nje, lakini kumbe kuna Nguruka porini tu kidogo, lakini ni sehemu ambayo unaona raha. Kwa hiyo alhamdulillah, hata mageti yake yamekaa vyema, rangi yake imekaa vyema, ndani imewekwa kisasa, feni zake zimekaa, tukizama ni kisasa. Wasiwasi wangu ni moja tu, watu wa Nguruka isi sasa wakakimbia manyumba yao wakawa wanalala hapa mkuta mzima. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie. Tulisifia milango, sasa isianze kuzama milango. Kama nilivyosema, milango yake ni ya kisasa mno, ya gharama kubwa, sio milango, na quality yake ni nzuri. Kama unatizama quality ya milango, unaona ni milango kweli kweli ya ghali na gharama, milango ambayo ya kisasa, milango ambayo ukiutizama unasema umechukua gharama kweli kweli, hata maeneo yake yote. Na ukitizama hata madirisha yaliyoko ndani ni madirisha ambayo unatizama ya kisasa kiasi ambacho mtu anaweza kuburudika. Ukitizama hata juu marumaru zake nani singbodi yake imewekwa katika mfumo, hata na mataa, si mataa tena kuning'inia ninginia, ni mataa ambao unaona anawasha imekaa kisasa na feni zake. Ukitizama mimbari, hata khatibu akikaa kwenye mimbari anasema anaona ukuta unampa ni material ambayo yametoka nje, ni nguzo ambayo haina kuingiwa mdudu wala kadhaa, hali nzuri ya kunawiri ambayo unahisi kwamba uko katika Alkaaba kutokana na raha yako. Unaona na makabati, kama unaona makabati sehemu zote mbili yametulia. Kwa hiyo hewa itakuwa upande wa kina mama imewekwa hivyo hivyo, na madirisha makubwa yenye hewa nzuri, na madirisha ni makubwa yenye hewa iliyo nzuri ambayo mtu akikaa msikitini anahisi amekaa msikitini. Makapeti yetu haya yametoka nje, ni makapeti ambayo mtu akisali hawezi kuumia, yani anaswali anahisi kwamba hata akipiga magoti haswali kwenye mikeka, anaswali vizuri, na yote yamekuja kamili ambayo yapo yatatumika katika kuanza msikiti pindi mufti atakuja kukabidhiwa. Kwa hiyo mfalme, hichi ndio kiti imeheshimishwa kwamba khatibu asiwe anakaa kwenye kigoda, yani khatibu awe anakaa kiti kama wanakaa wafalme, basi khatibu anayefikisha maneno ya Mwenyezi Mungu atakuwa anakaa kiti hichi cha kisasa mno. Kwa hiyo haya ni katika moja ya maboresho ya hawa waliofanya mambo haya. Yote ni kazi ya mheshimiwa. Hii hapa ni ofisi imetengenezwa kwa viwango vizuri, ofisi ya imamu. Yaani imamu lazima ana ofisi maalumu amewekewa kwa sababu ya kuwa anajadili mambo yake ya hutuba, mambo mbalimbali yanayomfikia ofisini, mambo ya kuendesha ibada, tarawehe itakuwa vipi, suna leo usiku tahajjud itaswali vipi, anapangilia humu kila kitu. Imamu atakuwa na ofisi yake humu, kawekewa ofisi maalum. Yaani ina hali nzuri tu ambayo imeshakamilika. Hili eneo hili ndio sehemu ya kuoshea maiti, imetengenezwa kisasa mno. Na eneo hili ni sehemu ya kuoshea maiti, yaani imewekwa bila kuwa na shida. Anapokafiniwa hapa, basi mambo yote yanateremka hapo, yanakwenda sehemu husika. Kuna shimo litengenezwa maalum kwa sababu ya kuhifadhi mambo hayo. Unaona kisasa imewekwa masuala ya hita, hakuna mambo ya kuchemsha maji tena, yanachujwa pale, na hapa kuna vitu vya kuoshea hapa, maana yake ni kumwagizia tu, mambo yanakuwa mazuri. Na mabomba yako hapa yametengenezwa kufungua na kupima. Tukishamaliza hapa, tunambeba maiti yetu, analetwa hapa. Hapa anakuja kuvikwa sasa sanda, anavikwa sanda, hali nzuri ya madirisha, kila kitu, hawatakuwa na usumbufu katika kuosha maiti hata iwe ya hali ya namna gani. Kwa hiyo ni hali ambayo imetengenezwa kisasa mno katika huku ni eneo la choo. Choo tuanze nao. Eneo lote huku ni choo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yaani vyoo vimewekwa katika hali ya kisasa mno. Hata milango yake, milango ilikuwa katika hali iliyo nzuri, na vyoo humu ndani vimewekwa katika hali nzuri, vyoo vya kisasa na bomba maji yako kama kawaida, na dirisha zake ni vyema, kuta zake ni material mazuri kabisa, ambayo choo ukija kunakuwa na hali ya usafi, haina shaka. Na hapa imebidi tusaidie kuweka vyoo kwa ajili ya watu walemavu.
Hapo wamewekewa hili kwa ajili ya kujisaidia. Hata mtu kama ana stroke akifika hapa anaweza akakaa na akawekwa mgonjwa akatulia vizuri, na akawekewa kila kitu katika hali ya kuangalia haki na usawa, ili waweze kujisaidia. Hata wale watu wenye walemavu anaweza kuja msikitini, hana shaka.
Asante sana.
Na maeneo ya kulateni, sehemu ya kutawadha, kama unaangalia imeweka inswafu nzuri na sehemu nzuri ya kukaa, fungua maji katika mabomba ya kisasa mazuri, na tawadha bila kero, na watu wanaweza kuwa wanapata nafasi nzuri ya kujisafisha kwenye sehemu iliyo safi. Na mama ambao wamewekewa vyoo na wao kwa upendeleo, wamewekewa choo pia vile vile cha mgonjwa, kama kuna mgonjwa kina mama na yeye wamewekewa vile vile kama kina baba ambao wanajisaidia hapa. Mgonjwa yoyote mwanamama anaweza kuja na ikitokea chochote anajisaidia. Lakini kuna maeneo mawili wamewekewa vyumba vyoo viwili ambao na wenyewe wamekuwa katika hali nzuri ya inswafu iliyo nzuri, ambayo ina usafi uliokamilika. Na hii ni sehemu pia wao wa kutawadha, wanatawadha kina mama ndio katika hali nzuri ya usafi na kila kitu. Ukitizama katika na ukuta kwa kweli katika vitu vya kimatirio na thamani. Tizama hata dirisha zake zimewekwa ni za matirio mazuri, ambapo wanapata hewa nzuri na kupita. Hapa hii ni mashine. Hii mashine inaweza kuwasha nyumba 100 kwa wastani nyumba 85. Hii mashine imetoka nje kwa thamani, imetoka nje, ni thamani kubwa sana, ambapo sasa hapa hakuna shida ya masuala ya umeme. Hata kama TANESCO ina matatizo, basi hapa inasaidia kuendeleza kuwasha moto kwa kutumia fridge au vitu vinginevyo.
Huduma zote
Mashine hii alhamdulillah rabbil alamin ni thamani na inaweza kusaidia mambo mengi mno katika msikiti huu. Kuna vyoo vya wanafunzi, na wenyewe pia vile kuna choo kimoja wamewekewa, kama kutakuwa na wanafunzi wenye hali ya ulemavu wamewekewa na wenyewe choo kama hivi hivi humu.
na slope ya kupandia hii.
Na hii ni sehemu ya kupandia, kama watapanda na beskeli wanaweza kupandishwa vilema wakaingia. Vyoo kwa ajili ya wanafunzi. Na ile eneo lote jengo tunakuja ndio jengo la madrasa, jengo zima la madrasa ambalo linawahusu wanafunzi. Nikielekea hapa naelekea katika darasa la kwanza, darasa moja ambalo wanaishi wanafunzi na limeshatoa na mabenchi kila kitu. Kama unavyoona, hii ndio mabenchi wanafunzi ambapo wametengenezewa mabenchi ya kisasa, ambapo ukikaa mwanafunzi unasema anakaa kwenye vitu vya kisasa na vimekamilika kwa vijana kusoma. Mabenchi ya kisasa, ubao uliokuwa matirio mazuri, lakini hata mwalimu kapewa heshima.
Mwalimu.
Mwalimu kapewa heshima ya kuwekewa kiti ambacho kisimchoshi na meza iliyo nzuri, kwamba anaposomesha anasomesha katika hali ambayo ni nzuri, na umewekewa na feni wasipati matatizo ya ujoto ujoto na vifaa kama unaona mabenchi haya hayajawahi kupatikana katika madarasa mengi, shule nyingi haijawahi kupatikana, lakini leo inapatikanika Nguruka. Mheshimiwa Mufti, Mungu akubariki kila la heri.
Amin, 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 amin ya Rabbi.
Ni madarasa kwa mawili kaona kwa darasa lingine. Lile lilikuwa ni darasa la kwanza na hili ni darasa lingine la pili, nalo pia vile vile limekamilika, ina viti vile vile kama tulivyoona darasa lile. Kwa hiyo ina viti vile vile vya kisasa ambavyo viti ambavyo havijawahi kupatikana kwa katika mkoa wetu wa Kigoma. Hapa ni mara ya kwanza katika mkoa mzima wa Kigoma haijawahi kupatikana, na ubao umekamilika kama vile vile pia akawekewa viti vilivyokuwa vizuri, mwalimu kiti cha heshima, akikaa anajiona kama mimi ni mwalimu, nimeheshimiwa, nimepewa heshima ya kukaa sehemu hiyo nzuri na meza nzuri ya kabati ya kuwekea madaftari yake katika hali nzuri. Kwa hiyo madarasa ni hayo mawili yana heshima, na kuna feni kama kawaida na mataa kama kawaida, maana wanaweza kusoma mpaka usiku, mpaka usiku watoto wanaweza wakasoma. Asante sana.
Alhamdulillah, jambo zuri sana, mashaallah.
Tunaona na hii tena mwalimu pia akapewa heshima, kawekewa ofisi yake. Unaona ofisi yake imekaa katika hali nzuri, dirisha nzuri ambazo hazina shaka kwamba anaweza akaishi vyema na anapata hewa nzuri katika dirisha lake, pamoja na chumba hichi na viti kawekewa heshima na meza yake.
Naam. Tayib.
Kwa mwalimu anasaini hapa masomo ya vijana, basi jinsi walivyotekeleza nidhamu na atakuwa yake ambayo itakuwepo hapo kwa ajili ya kadhalika. Au kabati zimeshashughulikiwa zote, ziko tamamu, zimekamilika.
Tayib. Ngoja tumalize huko.
Maliza kwanza afu.
Alhamdulillah.
Wow.
Hii ndio maktaba.
Tayib.
Hii hapa ndio maktaba. Tazama hata viti vyake. Kwa kweli wanayepaswa hata kuja, anakuja anasoma vitabu vya Mwenyezi Mungu, anasoma katika heshima,
Kubwa.
anasoma katika heshima kubwa, maktaba na viti vyake vimekuwa vyenye heshima na mtizamo ambao unaopendeza.
Tayib. Tayib.
Na uzuri wa bahati, hata vitabu vimekuja.
Naam.
Hii ni misahafu, lakini vitabu vinakuja hapa ni vya dini, vitabu vile ambavyo vinafundisha kanuni na sheria mbalimbali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Kuna hewa nzuri sana maktaba, kuna meza kubwa, kuna viti vizuri, wakikaa watu hapa wanasoma sheria, wanasoma kanuni, wanasoma kila kitu.
Tayib.
Lakini kama unavyoona hapa, hii ni sanduku, ni box imekuja na vitabu mbalimbali vya sheria ya dini. Unakuta kuna vitabu vya kisheria kama ni tafsiri Qur'ani ziko humu, Jalalain ziko humu, kila kitu kimejaa, yani kila kitu kimeshakuja kimekamilika.
Tayib. Naam. Mashaallah.
Zile kabati unaziona pale zitajaa vitabu vyote vinavyostahili kusomwa, sijui hadithi gani, Bukhari, Muslimu, kitabu si tafsiri Jalalaini, tafsiri Ibn Kathiri, Baydawi, Ibn Abbasi, zote wamekusudia, zimeshafika, zitatiwa mle.
Ibn Abbas. Tayib.
Kwa maana wa sasa wanavioni ni maana yake watoe magomvi ya hitilafu.
Allah.
Wanakuja hapa wanaona kanuni, wanarudi nyumbani, wanakusulishana, wanakaa baridi kimya, Uislamu umekuwa umetulia.
Jazakallahu khair. Hii ni neema kubwa.
Umekusudia kweli.
Hii ni neema kubwa Sheikh. Hadhi inaruhusu.
Tumeingia hapa ya pili ni library ya pili, maktaba.
Tayib.
Ni maktaba nyingine ya pili. Kuna ile nimeionyesha kule, maktaba nimeonyesha kule, na hii ni nyingine.
Naam. Maktaba nyingine.
Kwa kweli haijawahi kutokea mkoa wowote, haujawahi. Ni wa kwanza Mheshimiwa Mufti kuwa na maktaba.
Kabisa.
Ujihesabu ni wa kwanza katika nchi nzima, wa kwanza kuwa na maktaba ya kwanza kuwa na maktaba hapa mkoa wa Kigoma ya kisasa yenye viti vya kisasa.
Tayib. Naam.
Na kwenye maktaba hapo utakuja kuiona mzee wangu, ni maktaba kubwa sana, haijawahi kutokea.
Naam. Allah.
Inshallah.
Mashaallah, mashaallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ni neema katika neema.
Yeye mwenyewe anasema
Hapa barabara kabisa. Hapo unakuja unakutana baraza lako hapa.
hichi hapa ni kisima. Kisima hichi kitahudumu, nasema kisima cha kisasa kirefu sana, kitaleta mita 150, haijawahi kutokea.
Cha kisasa. Kisima kirefu. 150.
Mita 150 yana maji, maji hapo hapa hayakatiki, yatasaidia msikiti, yatasaidia baadhi ya watu shida mbalimbali.
Kina maji yasiyokatika. Tayeb.
Maji yaliyoko hapa mita 50 na kilomita 150 hapa.
Mashaallah. 150.
Kwa hiyo shida zote za maji hapa hazitokuwepo wala hazitotokea.
Tayeb.
Kwa hiyo alhamdulillahi rabbil alamin, ni eneo limekamilika zuri. Na hapa ni kwa sababu ya watoto wetu sasa wanaosoma soma wapate kubembea kidogo kidogo hapa, wapate raha ya kubembea wakati wanasoma katika mapumziko, wapende maeneo haya waweze kubembea, kama watasoma magharibi au usiku, hata siku za laidi kidogo wanakuja hapa wanaburudika watoto wetu.
Wapende maeneo yao. Mashaallah. Tayeb.
Asante sana. Yamewekwa mabomba nje, lengo mpaka sasa hivi wanachota kina mama maji manyumbani, wanasaidia watu kuchota maji.
Ya kituo.
Sasa maji ni mengi, wanachota maji kwa sasa hivi, wanaambiwa wanachota bure tu. Sasa kwa sasa hivi, sasa hapa ni eneo limewekwa nje kwa sababu ya kuwasaidia watu kuja kuchota maji, yanawasaidia. Kwa hiyo hata kama kituo kimefungwa, basi wanapata maji.
Hata kama kituo kimefungwa hapa watu wanapata maji.
Maana hata kama ndani pamefungwa, wanakuja wanapata maji ya kujisaidia watu wale majirani. Hii ni katika moja ya fadhila Mwenyezi Mungu na sadaka.
Mashaallah. Na sadaka. Na barabara.